Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, mwana HAS BILLION huyu anamwitaga Konde. Ye mwenyewe anapenda kutumia sana call me the number one. Call me Konde number one. Niitage Konde number one. Harmonize kutokea industry ya muziki wa Bongo Flava ambao mara nyingi unaibeba tu Tanzania, lakini pia tunapata nafasi ya kwenda Burundi na kutana na mashabiki wa Harmonize, napata nafasi ya kwenda Rwanda na kutana na mashabiki wa Harmonize. Coming to Tanzania ndo usiseme, lakini pia ukienda Mtwara basi kule kila moja mchare. Mashabiki wamekuwa ni wengi sana na amefanikiwa pia kuweza kuzoa sifa kadhaa kutokea Mtwara. Yani kila mmoja Mtwara ana jina lake. This time around Harmonize amepata nafasi ya kuweza kukwaa ama kupaa ama kupanda mwewe. Unaambiwa One Music Africa Fest wamemwita kuweza kwenda kutumbuiza nchini, tunasema hizi ni nchi za Kiarabu zenye asili ya Uarabuni. Moja kati ya nchi ambazo zimefanikiwa sana kuweza kuwa na utajiri wa imani. Unajua dunia ina watu wengi, ina imani nyingi, lakini pia kwa upande wa unapozungumzia Oman, Muscat, Qatar, ukaja kuizungumzia pia Dubai, unazungumzia sehemu ambazo wamejaliwa kidogo kuweza kuwa na imani nzuri sana. Yani unapokuja kuzungumzia masuala ya imani, basi pale Mwenyezi Mungu anaabudiwa ipasavyo. Harmonize ameipata tiketi ya kuweza kwenda kutumbuiza mnamo tarehe 26 Novemba 2021, inamaanisha kesho kutwa tu atakuwa na nafasi ya kuweza kwenda kutumbuiza pale nchini humo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ameweza kushare na sisi ni bonge la furaha, furaha ambayo kwa upande wake anaona yes, hii ni moja kati ya siku kubwa sana kwa upande wangu kwenda kutumbuiza kule, na ni moja kati ya siku ambazo I used to wait for, yani ni siku ambazo alikuwa anategemea kuja kuzipata once upon a time. This time around imejitokeza na ni kama bahati kwa upande wake, ambapo tunategemea kuweza kumuona akiwa yuko Dubai kwa ajili ya kutumbuiza kwenye tamasha hili ambalo litaenda kuwakutanisha, najua ni yeye pamoja na watu mbalimbali. By the way, ni kwenye arena kubwa, First Arena, moja kati ya sehemu ambapo watu wengi wamekuwa wakionekana, wasanii mbalimbali wamekuwa wakitumbuiza, moja kati ya arena ambazo pia ni kubwa, na tunategemea pia kumuona Mtanzania mwingine pia akiwa ameenda pale kwa ajili ya kufanya hivyo. Kumekuwa na lot of stories, nadhani kuhusiana na Harmonize tumepata story nyingi sana this week. Kwanza ni kuanzia na masuala yake ya nchini Marekani kuja kwa mrembo wake Brianna __TZ. Naona amebadilisha kabisa na matumizi anatumia ya Tanzania. Man, mapenzi mapenzi mapenzi, mwana HAS BILLION yamemkorea sana huyu Brianna. Lakini pia tumeona ametangaza kurejea nchini Tanzania and we expect kumuona pia Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo tuna expect kuweza kuviona. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nimekuwa nikipokea. Endelea kuwasemea HAS BILLION ili pia uweze kuzipokea his update ambazo nitakuwa nasogeza kwa ajili yako. Of course, you know how I love you. Nawapenda sana wana HAS BILLION. Endeleeni kuwa support namba moja kabisa kutokea Marekani, USA, ambao ni nchi moja, kutokea Canada, Muscat, huko huko ambapo Harmonize anaenda kutumbuiza Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi, Afrika Kusini na popote unapopatikana. Iwapo kama sijafanikiwa kuweza kutaja nchi yako, jua tu kwamba mimi nawapenda kama ambavyo pia mmekuwa mkinipenda. Endelee kuwa sehemu ya HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.